Toka katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Geita Martine Shigela akizungumza na waandishi wa habari kuelekea kuanza kwa maonesho ya 5 ya madini mkoani hapa ambayo yanatarajia kuanza Septemba 27 hadi Oktoba 8 mwaka huu. Moja kwa moja tuungane na mkuu wa mkoa wa Geita Martine Shigela akitoa taarifa ya kuanza kwa maonesho hayo. Maridhia Ngemela, M24 Online Media.
Mkoa wetu wa Geita utakuwa na maonyesho ya madini na teknolojia ya madini ya tano yatakayotarajiwa kuanza tarehe 27 ya mwezi wa 9 mwaka huu wa 2022 na kumalizika tarehe 8 ya mwezi wa 10 mwaka wa 2022. Kama ilivyo ada, maonyesho haya yalianza mwaka 2018 na maonyesho haya yamefanyika kwa awamu 4 kwa maana ya kila mwaka, na mwaka huu tunakwenda awamu ya 5 ambako maonyesho haya yatakuwa ya kitaifa na ya kimataifa. Nitumie nafasi hii kuwakumbusha maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu aliyoyatoa mwaka jana wakati anafunga maonyesho haya kwamba hadhi ya maonyesho yetu imekuwa na sasa kuna haja ya kuyapandisha hadhi kwa ya kitaifa na kimataifa. Mwaka huu maonyesho yetu tumepanga kuwa na washiriki zaidi ya 600 wakiwemo washiriki zaidi ya 12 kutoka nchi 6 katika maeneo mbalimbali duniani. Na tayari washiriki hao wamesha confirm ushiriki wao, watakuja kushiriki kwenye maonyesho ya madini, lakini pia watakuja kuonyesha teknolojia ya uchimbaji wa madini. Maonyesho haya kwetu sisi ni muhimu. Ni muhimu kwa sababu mkoa wa Geita ndio mkoa unaoongoza katika swala zima la madini katika taifa letu, na ndio mkoa ambao unachangia mapato makubwa zaidi kwenye sekta ya madini. Na sisi tunaona kwamba kuna haja ya kuendesha maonyesho haya kila mwaka kwa sababu inawapa fursa wananchi wetu, inawapa fursa wachimbaji, inawapa fursa wananchi na wafanyabiashara kukutana na kuweza kufanya biashara ya madini. Kwa hiyo kupitia maonyesho ya mwaka huu tunatarajia ziko faida ambazo zitapatikana. Shughuli za madini ni shughuli ambazo kila siku aidha mchimbaji, mfanyabiashara na mwananchi ambaye anahitaji kufanya biashara kwa madini anahitaji kupata elimu. Kwa hiyo kwa kushiriki maonyesho haya, yeyote atakayeshiriki au anakuja kutizama au anakuja kuonyesha atapata elimu ya teknolojia ya madini, lakini pia atapata elimu ya namna shughuli za madini zinazofanyika, kwa sababu maonyesho haya tumepanga ratiba ikiwa ni pamoja na kuona zana za uchimbaji, kuona madini menyewe, lakini pia kutembelea migodi ili kuona shughuli za uchimbaji kwenye maeneo ya migodi. Lakini eneo la pili ni masoko. Kupitia maonyesho haya vile vile kutakuwa na biashara ya uuzaji wa madini. Wako watu wanaohitaji vito vya thamani, wanahitaji pete, wanahitaji hereni, wanahitaji mkufu, lakini wako watu wanahitaji kununua dhahabu. Kupitia maonyesho haya biashara ya uuzaji wa dhahabu pia itafanyika. Kwa hiyo kwa mwananchi ambaye anashiriki kwenye uzalishaji wa dhahabu, kwa mwananchi ambaye anashiriki kwenye vito vya thamani, kwa mwananchi ambaye anahitaji kununua haya madini, kwa hiyo ni fursa nzuri zaidi ya kuja kushiriki kwenye haya maonyesho. Lakini la tatu ni kutangaza biashara. Maonyesho ni sehemu ya matangazo. Kwa hiyo wale ambao wanaonyesha teknolojia, wanauza mitambo inayohusika na uchimbaji wa madini, wana teknolojia za kisasa zinazohusika na uchimbaji wa madini, hii ni fursa nzuri kuja kushiriki kwenye kuonyesha hiyo mitambo na mashine walizonazo, ili wachimbaji ambao wanahitaji zile mashine waweze kufahamu wapi ambako wanaweza kuzipata. Lakini pia ni fursa nzuri kutangaza wale wachimbaji wakubwa, wale wachimbaji wa kati na wale wachimbaji wadogo, kuonyesha kwamba mimi na mgodi nachimba madini, uwezo wangu wa kuzalisha kwa mwezi ni kiwango hiki, ili kuwa na uhakika wa kupata masoko katika hayo maonyesho.